Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza mi baba, naomba nianze na kuomba samahani.
Ndio.
Mimi ndo wale tunaoficha shuhuda.
Ndio.
Mimi na ushuhuda watokea mwaka.
Sema Roho Mtakatifu ni rehemu.
Roho Mtakatifu, naomba unirehemu.
Mnaficha shuhuda. Amen.
Ndio. Mimi mwaka juzi ulikuwa unaombea kuhusu ku upgrade simu.
Kwa upgrade simu ndio. Ulikuwa na simu aina gani?
Nilikuwa na iPhone 7 Plus nikapata 12 Pro Max.
Kwa hiyo kutoka 7 ukaruka ngapi?
12.
Ukatoka 7, 8, 9, 10, 11.
10.
Roho Bwana akakushusha kutoka iPhone 7 Plus mpaka
12 Pro Max.
Mpaka 12 Pro Max. Pigie Bwana makofi. Sema tunaenda utukufu.
I connect, tunaenda Mpaka utukufu.
Mpaka utukufu. Kuna mtu anaficha shuhuda aina hiyo, yule pale mwingine, yule pale. Ehe. Sogea hapa na wewe wa iPhone.
Na shuhuda nyingine, mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na kiuno.
Ndio. Kiuno.
Ndio, nilikuwa yani mimi kufua kwangu ilikuwa ni shida, siwezi kufua.
Ndio.
Unakuta muda mwingine nikisimama sana saluni, hata kichanio kikidondoka Ndio.
Huwezi kuokota chini.
Na pia na ushuhuda wa mdogo wangu, kuna Jumatano ya mwezi wa 12 ulimuombea Ndio.
Yule wa Mwanza. Okay.
Ukasema unaona anaumwa kiuno.
Ndio.
Nilipotoka hapa nilimpigia simu.
Nikakwambia wapigie simu.
Ndio. Nilipompigia simu akasema kweli nilikuwa naumwa kiuno, siwezi hata kuinuka.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa matendo makubwa ambayo ananitendea.
Hold on. Angalia, yeye alikuwa ajui. Roho Mungu amenifunulia, nikamwita akasema sielewi. Baada ya kumwombea akamanifest na nikamwambia mpigie nini? Simu. Na yule aliyeko Mwanza akaconfirm nilikuwa naumwa kiuno siwezi hata kufanyaje?
Hata kuinama.
Mshangilie Bwana kwa ajili.
Amen.
Pia na shuhuda nyingine, kiukweli Mungu ananitendea sana kwenye ofisi yangu.
Ndio.
Yaani kadri siku zinavyokwenda, jamani, wateja ni wengi mno.
Amen.
Kila siku Mungu ananiletea wateja wapya, yaani kiasi kwamba mpaka nabaki na mshangaa huyu Mungu mimi ni nani?
Ah, umeacha tu kuleta Red Bull ofisini eh? Amen.
Nitaleta baba, nilikuwa tu nimeshika na